Hata kwenye university moja imeanzishwa kutoka upande nchi ya Korea. Hiyo itaanza haraka iwezekanavyo because hiyo hawezi kuchelewesha Konza City. Na ili Konza City faulu, ni lazima maji itoke Thwake Dam iingie hapa Konza, ndio hii iwe city ya kuendelea mbele kujenga Kenya. Imombelekezi ambayo nia yetu ilikuwa ni kubuni nafasi za kazi kwa watu wengi, lakini Ruto anaenda mwendo wa kinyonga. Ati kwa sababu Kalonzo akiwa vice president na Kibaki walianzisha Konza City. Hii itaenda mbio. Kwanza ikifanya dually, I'm told even Riara University have also come on board. Mheshimiwa Nzambia, tunakushukuru kwa msimamo. Mundu ume ononda vyuvosie Kalonzo aenda mbungeni, tumukonange makofi. Yaani kuna watu wenye msimamo. Si mnasikia wengine wanaenda hata kukua, hata wanasema Riggy G awe impeach. Nasikia wanasema Riggy G asiongee. Wapi? Itawezekana hiyo? Kwa hivyo lena tena naulizeni mjiandikishe kwa chama. Hata chama imepata mwelekeo mpya. Isionekane tena kwamba ati Wiper ni Ukambani, Kenya ni Wiper ni Kenya nzima. Si ni kweli? Wangapi wamejiandikisha kama members wa wanachama kwanza Wiper? Jina mpya itakuwa Wiper Patriotic Front. Sema Wiper Patriotic Front. Ili vijana washirikishwe, Gen Z wetu tunatoa, kwa sababu ile vijana walifanya ndio tunasukuma hiyo mkazo kabisa, tunasema Patriotic Front, WPF. Sema WPF. Na tutakuja kulaunch baada ya ndugu yetu Riggy G akilaunch yake, sisi tutalaunch WPF. Na sasa mjiandikishe, kwa sababu already tuko karibu milioni wale wanachama. Tunataka chama kiwe na 3 to 4 million people. Na mimi nitaangazia hapa leo tarehe 25 mwezi huu is the Liberation Day. Is the Liberation Day. Vijana wa Gen Z walikufa wanadamu kama swara, na kwa sababu walienda tu kutafutia kupeleka barua kwa wabunge wao. Wale wabunge walibaki kwa hiyo bunge walikuwa wa Wiper na wa DAP na wale wa Riggy G. Wengine waliingia kwa mitaro wakiongopa vijana. So because waliuawa na hakuna ambaye anajali mambo yao, na wao walikuwa wakisema vijana ati hawataki watu kuonyesha vile wameiba pesa zao na kuja kuwakojolea na zile pesa zetu. Safari.